Ya, uhaligani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Enea TV. Leo ndani ya Enea TV tumekuletea content ya kitofauti kidogo kama kawaida yetu sisi, hatunaga kazi mbovu. So leo tumekuletea listi ya wasanii wa Bongo ambao wakijitahidi, wakifanya vizuri, wanaweza wakamkuta Chibu au wakampita kabisa Chibu. Tupo pamoja na mchambuzi wako wa music, Mr. Rich hapa, Mr. Young Rich. Yeye anajua game vizuri na anajua game kwa undani zaidi. So tupo naye leo hapa, tutapiga naye story mbili tatu. Msanii wetu wa kwanza ambaye tumemweka ni Marioo. Kama unavyojua Marioo ni msanii ambaye anakuja juu sana. Wewe Young Rich unasemaje? Marioo anastahili kuwa katika hii listi?
Ya, kwanza kabisa mi mwenyewe nakupongeza sana kwa kupanga hii list yako vizuri na kumweka Toto Badi.
Yeah. Yeah.
Unajua Toto Badi ni msanii mkubwa sana kwa saizi East Africa na Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Yes. Yeah.
Pia ni msanii pekee ambaye amekaa kwenye game kwa muda mfupi, lakini matokeo yake ni makubwa kulingana na muda aliokaa. Kwa hiyo mi naona kabisa kwa hii list ana deserve kabisa kukaa kwenye hiyo nafasi, na akipambana anaweza akamfikia nanili Chibu Dangote au Diamond Platnumz.
Kwa Marioo anauwasha moto.
Sana. Toto Badi ni fire sana.
Au sio?
Umecheki na albamu yake hii mpya venye nakimbiza.
The Kid You Know.
Yeah. Muona mawe aliyotoa, kuna jiwe pale unaweza ukaruka na ukipanga kwenye playlist.
Yeah, of course. So huyu alikuwa ni Marioo na ndo yupo katika listi, mtu wa kwanza kumtaja. Zeni mtu wa pili ambaye yupo katika listi yetu ni Vanny Boy, Rayvanny, mtoto kutoka Mbeya kabisa. Vanny Boy yeye ni msanii ambaye tumemweka. Tunajua Vanny Boy alikuwa Wasafi lakini akatoka, sasa hivi ana Next Level Music anajitegemea. So Vanny Boy ukijaribu kuangalia amefanya mambo mengi sana makubwa ambayo hata Mondi mwenyewe hajafanya. So sasa tukaamua tumweke katika hii listi. Wewe Young Rich, kwa upande wako wewe unaonaje ya Vanny Boy kukaa katika hii listi?
Yeah, Vanny Boy, Chui. Huyu ni mnyama sana, ni fundi sana, anajua.
Yeah. Yeah.
A boy from Mbeya. Tukiangalia Rayvanny bana ni moja ya wasanii ambao katika nchi yetu wanaitangaza na Tanzania.
Kabisa kabisa.
Kwa ukitaja listi fulani ya wasanii huwezi ukakosa kumtaja Vanny Boy. Amefanya mambo makubwa sana, tukiangalia ameweza kuchukua tuzo ambazo hata bosi wake hajafanikisha kuzichukua.
Yeah. Yeah. Kwa na
Pia amefanikisha kuperform katika majukwaa makubwa.
yeah.
Ya kuna nyimbo yake ambayo ilifanya vizuri nchini kwetu hapa Afrika na duniani ambayo inajulikana sana, Tetema.
Tetema, si ndio hivyo? Tetema ya
Alifanya collaboration na Diamond Platnumz Zeni, ikampa nguvu, pia akafanya Maluma, msanii mkubwa duniani. Kwa Vanny Boy mimi sina shaka katika list anastahili.
anastahili kabisa kuwa katika hiyo list. Okay. So msanii wa tatu ambaye tumemweka katika listi yetu leo ni Jay Melody. Mzee wa nakupenda we. Kama unavyojua Jay Melody ni mtu wa, kama jina lake linavyojielezea, Jay Melody, mtu wa mamelody sana huyu jamaa. Anakiwasha sana. Ana hiti zake kama mbili tatu hapa amezitoa zinatikisa sana huko mtaani. Jay Melody, wewe unaona kweli anastahili kukaa katika hii listi kwamba mwana akipambana anaweza akamkuta Chibu?
Yeah. Jay Melody, J once again.
Yeah.
Jay Melody bwana anastahili kukaa katika hii position bana. Jay Melody ni moja kati ya wasanii ambao na appreciate na kubali uwezo wao. Tukiangalia ametoa hiti zake nyingi sana.
Sana sana.
Kwa mfano ukicheki ile Sugar bana ni kwanza ni favorite song yangu kwa katika nyimbo zake.
Sugar, yeah.
Kwa ni msanii ambayo akiongeza baadhi ya vitu ni akiweza kufanya improvement anaweza akafikia mafanikio ya Dangote hata kumpita, kwani ina kitu gani kinashindikana?
Yeah. Yes. Ndio.
Cha msingi ni kutengeneza tu malengo nini na kitu.
Of course, of course. Yeah, so huyo alikuwa ni Jay Melody, yeah, ambaye katika listi yetu ni kama msanii wa tatu. So msanii wa nne ambaye tumeweka katika listi yetu ambaye akipambana anaweza akamfikia Chibu Dangote hata kumpita kabisa ni Konde Boy Harmonize TZ, ambaye brother yetu sasa hivi anatamba sana na Single Again, sasa hivi anapambana. Yaani Harmonize ni msanii ambaye akipambana kweli anamfunika kabisa Diamond. Wewe Lichi unasemaje kwa kumweka Harmonize kwenye list?
Sikupingi bro, hiyo listi umeichakachua vizuri.
Yeah.
Harmonize, Jeshi, Tembo ana deserve kabisa kuwa katika hii listi.
Yeah. Ndio.
Kwanza ni kati ya wasanii ambao wanapambana sana kuhakikisha game letu linasonga mbele na kutambulika kimataifa.
Ndio.
Huwezi ukakosa kumtaja Harmonize kati ya wasanii wanaotambulisha nchi yetu Tanzania, nchi za nje. Harmonize anafanya vizuri sana. Na pia ukiangalia haso zake nini, target yake kubwa ni kuweza kutarget ulimwengu. Ukiangalia hii ngoma yake hii mpya ambayo imeteka hadi dunia saizi imeiteka.
Yeah, single again.
Ni msanii ambaye mimi naamini.
Lakini wanasema jamaa anapiga sana vitu, akipunguza kidogo si itakuwa vizuri zaidi.
Hapana, kila mtu ina depend akipiga hivyo vitu kitu gani ambacho anakipata. Kama haimletei madhara na anakuwa stable, mwache apige. Cha msingi mimi na appreciate uwezo wake nini. Ni msanii ana fight sana na na imani one day ndoto zake zitatimia.
Yeah, that was Konde Boy Mjeshi. Yeah, sasa hivi mtu mwingine ambaye tumemweka kwenye list yetu ni mwanadada Zuchu. Yeah, Zuchu kama tunavyojua Zuchu naye yupo Wasafi. So tumemweka katika list. Wewe unamuongeleaje Zuchu? Young Rich.
Okay, dada Zuchu.
Yeah.
Zuchu bwana ni msanii mkali, ni mwanadada ambaye anapambana sana.
Yeah. Yeah.
Yaani katika listi ya wasanii wa kike, wakikwambia utaje wasanii wanaofanya vizuri katika nchi yetu, yaani usipomtaja Zuchu utakuwa umefanya makosa sana.
Yeah.
Angalia wewe mwenyewe, angalia time aliyokaa kwenye nanili.
Kwa kuna siku wewe siku moja wewe unasema anaweza akampita Diamond akipambana.
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Zuchu kwanza yuko karibu na bosi ambaye ni Diamond. Kwa bosi anamwelekeza vitu vingi, pita hivi, tekniki za kupita nini.
Na technique nini?
Mwisho wa siku kama Zuchu naye ana tekniki zake, atazishinda za Blaza pia, atamshinda.
Yeah.
Hamna kinachoshindikana. Yaani Zuchu katika East Africa anafanya vizuri sana.
Yeah. Okay, msanii mwingine ambaye tumemweka kwenye listi ni Mfalme King Kiba. King Kiba mwenyewe.
Yeah.
Wewe Ilichi unasemaje? Kweli King Kiba akipambana anaweza akamfikia Mondi na kumpita kabisa?
Ay. Tena huyu, ili ni jini. Hii listi mwanangu umeipanga vizuri.
Yes. Yes.
Yaani hili ni moja ya lijini ambalo likiweza kupambana linaweza likaachieve mafanikio.
Yeah. Sema Alikiba anafiligi wapi?
Mimi mwenyewe sijui, sometimes mimi naona Alikiba anakuwa kama amelizika. Ukiangalia hivi unajua Alikiba alimtangulia Diamond kwenye mziki.
Yeah.
Ukiachana tu na kumtangulia, pia alikuwa kwenye top. Top na Diamond alikuwa anaiga mifano ya Alikiba, lakini mwisho wa siku Alikiba alikuwa amelizika. Diamond kama unavyojua Diamond ni mpambanaji sana.
Pambanaji. Kwa hiyo hapo kinachobidi Alikiba aingie kwenye muziki, ainvest zaidi, sio hivyo?
Aongeze kasi na invest zaidi kwenye mziki. Ili game la music linahitaji mtu ambaye yuko serious na akainvest. Alikiba ni msanii mzuri nampenda, lakini ndo hivyo hawekezi sana nguvu katika game lake, ila naamini akijua kitu gani kinahitajika kwenye game ataweza kuachieve.
Okay, yeah, huyu alikuwa ni King Kiba na msanii mwingine ambaye tumemweka kwenye listi yetu ni Mbosso Khan. Mbosso Khan. Mbosso Khan ni msanii mwingine ambaye akifanya vizuri anaweza kumpita Chibu Dangote, bosi wake Diamond Platnumz. Wewe unasemaje Young Rich?
Yeah, okay. Mbosso bana ni msanii mkali.
Yeah.
Ni moja kati ya wasanii wanaopatikana katika lebo ya Wasafi.
Yeah.
Hakuna kinachoweza kushindikana kama Mbosso atapangilia mipango yake vizuri na akaifanyia kazi, ataweza kumkimbiza nanili Platinum, kwa sababu Mbosso ni msanii ambaye alikuwa katika Yamoto Band, akatoka akaja akajiunga Wasafi.
Akapamba aka.
Tumeona ni msanii anaandika vizuri, melodi zake ni kali. Kwa hiyo mimi na imani tu akitengeneza music yake ikawa kwenye standard nzuri, ataweza kumfikia Diamond au kumkimbiza kabisa. Kila kitu kinawezekana. Cha msingi tu ni kujipanga.
Nice, yes. Okay. So alikuwa ni Mbosso na sasa hivi tunakuja kumwangalia msanii mwingine ambaye anaweza kumkimbiza Diamond Platnumz kama atapambana zaidi, ni Jux. Jux mnyama, Jux Mafashion. Wewe kumweka Jux mimi kwenye hii list, wewe unahisi nimefanya makosa?
Hujafanya makosa. King of Heart, African Boy.
Yeah. Yes.
Da, ni wasanii ambao na appreciate sana. Kwanza ni my favorite artist. Ni msanii ambaye anaimba vizuri, napenda kazi zake.
Yeah. Yeah.
Pia ukiangalia hata wife tukiwa naye anapenda sana kusikiliza kazi za huyu msanii Jux.
Wife, si ndio hivyo?
Anapenda sana.
Yeah.
Ya, pia mimi mwenyewe namuappreciate. Kwa kuna vitu si unajua Jux, muziki wake ni wa kitofauti, una ladha yake.
Yeah, of course. Of course. Yeah.
Kwa akiweza kuongeza vitu fulani anamshinda Diamond.
Kwanza Jux anafanya vizuri.
Yes.
Hiyo swala linaeleweka. Kwa hiyo ni kutengeneza tu vitu fulani hivi nini, kushauriwa na management nzuri nini, vitu gani aviongeze kwenye game ili aweze kuachieve yale mafanikio ambayo yanahitajika katika msanii ili awe bora zaidi.
Kuna vitu tu. Okay. Yeah, that was African Boy. Na sasa hivi msanii mwingine ambaye tumemweka kwenye listi ni bidada wa pili ambaye amepata bahati ya kukaa katika listi yetu. Bidada wa pili na wa mwisho ambaye anaitwa African Princess aka Nandy Nandela. Haya, Rich, wewe unasemaje kuhusu Nandy? Je, kweli Nandy anaweza akapambana kucompete mpaka kuja kumfikia Diamond au kumpita kabisa kimafanikio katika mziki? Wewe unazungumziaje hili, Rich?
Yeah, inawezekana.
Yes.
Kwanza Nandy kumweka katika hii list hujafanya makosa.
Yes.
Hiyo ni kati ya wanadada wanaofanya vizuri katika game yetu ya Bongo Flava.
Ndio. Ndio.
Nandy ni msanii wa kike mwenye mafanikio makubwa. Unajua kabisa, unajua kwamba ana lebo African Princess.
Yeah, of course. Ana lebo na amemsaini Yami pia.
Yeah, kwao ni mafanikio ambayo anaonyesha kwamba kupitia game ya Bongo Flava vitu gani ambavyo ameweza kuviachieve.
Yeah.
So inawezekana kama ameweza kufungua lebo na Nasibu na lebo, kitu gani kinashindikana kumkimbiza?
Yeah.
Ni yeye tu kukaa na management yake kutengeneza nini stage na process, kitu gani cha kufanya ili waweze kuachieve, anamshinda tu.
So
Mwanadada anafanya vizuri katika game letu, kwa mimi mwenyewe naamini uwezo wake. Ni kitendo tu cha muda, swala la muda, kila kitu kinawezekana.
Okay. So hiyo ilikuwa ni listi ya baadhi ya wasanii ambao wapo Bongo ambao wakipambana na wakifanya vizuri wanaweza kumpita au kumfikia Diamond Platnumz Chibu Dangote. This was Chonks Junior na hii ni Enea TV. Asante sana kwa kunisikiliza na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Naweza nikakwambia endelea kufuatilia video zetu, endelea kutusapoti kwa namna moja au nyingine. This is our life. And kama umeipenda video hii usisahau kusubscribe katika channel yetu, bonya button nyekundu hapo, turn all notification uweze kupata video nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunazitengeneza. Na pia kama umependelea zaidi video zetu usisahau kujoin Enea TV, Enea Family. Tunakukaribisha sana kama wewe ni mara yako ya kwanza kusikiliza video zetu, tunakukaribisha sana. Kama kawaida yangu, kwa majina naitwa Chonks Junior, na leo ndani ya studio tulikuwa na Young Rich, mchambuzi wa music ambaye anapatikana katika nchi yetu ya Tanzania. This was so amazing na hope ukisikiliza hii utaenjoy kwa kiasi kikubwa sana. Big up sana.